Vyakula vikuu vitano ambavyo vimesheheni mafuta ya lehemu ambayo imeita kwamba ni cholesterol. Ukifuatilia wagonjwa wa pressure, ukifuatilia wagonjwa wenye magonjwa ya moyo, ukifuatilia hao wenye issue za mawe kwenye mfuko wa nyongo na watu wengine ambao wanapambana kukwepa vyakula vyenye mafuta ya lehemu yenye cholesterol, unaweza ukashangaa jinsi alivyokuwa anakuambia. Ukimuuliza hivi cholesterol ni mbaya au ni nzuri, atakwambia ni mbaya. Kwa hiyo unajitahidi kuhakikisha unakwepa. Mimi nakula vyakula ambavyo havina cholesterol. Wewe unakula nini? Kwa mfano mimi nakula maziwa ambayo yameondolewa yale mafuta, ikiwa yameondolewa yale cream, kuku namuondolea, namuondoa gamba. Mimi nakula nyama nyeupe ambayo haina cholesterol. Unajua vyakula ambavyo vimesheheni cholesterol kweli? Basi ndiko hapo kufahamisha vyakula ambavyo vitano, vyakula vikuu vitano ambavyo vimesheheni cholesterol. Uko nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Twende sambamba uweze kufahamu vyakula vikuu vitano ambavyo vina cholesterol. Itakushangaza sana, itakushangaza sana. Cholesterol inatakiwa ikae kwenye range ambapo huwa unasema kwamba ikiwa kati ya 150 mpaka 200 ni normal, lakini huwa tuna target kwamba angalau ikae chini ya 150 mg per deciliter. Ndio ambao ukiangalia kwa tafiti nyingi hata kwenye miongozo mingi ya kuhusiana na magonjwa ya moyo, huwa anashauri kwamba iweze kukaa chini ya miligramu 150 ndio the best. Sasa kuna vyakula ambavyo kiasili vyenyewe vina cholesterol, ndio tuviangazie kwanza. Namba moja ambayo nitakao fahamu ni nyama nyekundu. Nyama zote nyekundu, nyama ya ng'ombe, si nyama ya kitimoto, si nyama ya mbuzi, kondoo, nyama zote ambazo zimetokana na wanyama ambao wana miguu minne ambazo kama ni nyama nyekundu, zote zimesheheni cholesterol. Zina vitu vingine, lakini fahamu chakula ambacho kimesheheni cholesterol ni hivyo. Kwanza ni nyama nyekundu. Namba mbili itakushangaza. Najua wengi wanakula nyama nyeupe kwa sababu ndio huwa tunashauri kwamba watu watumie nyama nyeupe. Lakini kwa nini nyama nyeupe zinaonekana kama zina nafuu kidogo kuliko nyama nyekundu? Na issue kubwa inakuja kwenye issue ya madini ya chuma. Imekuja kuonekana kwamba nyama nyekundu zinahusiana na masuala ya saratani ya utumbo mpana tofauti na nyama nyekundu. Lakini ukiangalia kilichofichika kwenye hizi nyama nyeupe na nyama nyekundu, utofauti wake ni wingi wa madini ya chuma ambayo inaonekana madini ya chuma ambayo ni hemo iron yaliyosheheni kwenye nyama nyekundu, kuna namna ambavyo huwa yana accelerate issue ya kansa, saratani ya utumbo mpana, na hata issue ya protini yake pia imekuwa ikihusianisha masuala hayo. Ndio maana ikawekwa kwamba ni probable carcinogenic. Lakini nyama nyeupe inakuja kwenye swala la cholesterol, na yenyewe zina cholesterol. Nyama nyeupe tunazungumza habari za kuku, tunazungumza habari za samaki, zote zina cholesterol. Ni kwa nini? Ni kwa sababu cholesterol iko kwenye viumbe hai ambavyo ni wanyama tu. Kwenye mmea hakuna cholesterol. Lakini nakuja kwenye swala la mnyama wa aina yoyote, tukiwemo hata sisi wenyewe binadamu, seli zetu zina cholesterol. Kwa maana kwamba miili yetu yote, wanyama wote ni kwamba tuna cholesterol. Kwa hiyo nyama nyeupe zina cholesterol. Kwa hiyo kama nilikuwa unakula nyama nyeupe unaweza kwamba kuna cholesterol. Wewe endelea kula tu kwa sababu tu labda unapenda, lakini issue ni ufahamu kwamba ina cholesterol. Namba tatu ni mayai. Yai itakiwa iwe namba moja kabisa kwa sababu ndio chakula pekee ambacho kimesheheni cholesterol. Kile kiini cha ndani na ambacho ndio kimesheheni cholesterol kwa wingi sana. Kwa hiyo fahamu kwamba mayai ndio chakula namba moja ambacho kimesheheni cholesterol. Yai moja ni sawasawa na miligramu 200 ya cholesterol ambayo utakuwa umekula. Kwa hiyo kila yai moja karibu unakuwa umepata miligramu karibu 200 mpaka 250 ya cholesterol. Namba nne, fahamu kwamba ni issue ya maziwa. Maziwa ya ng'ombe ni maziwa ya mnyama yoyote yana cholesterol, hata ya binadamu yana cholesterol. Kwa hiyo kuna issue ya cholesterol. Kwa maziwa ni chanzo kingine cha cholesterol. Mwisho ni issue ya nyama ambazo zimesindikwa. Wale ambao wanatumia vitu kutoka supermarket, pia zile nyama bado zina cholesterol. Hakuna sehemu ya kukwepea. Inakuja kwenye swala la vyakula tunavyo na wanyama, hakuna sehemu ya kukwepea ukisha kama unakula. Haya. Kuna vitu vichache ambavyo naomba nikuweke vizuri. Moja ikiwa ni matumizi ya maziwa ambayo yameondolewa cream. Kwa maana kwamba anasema kwamba tunakuwa kwamba hakuna cholesterol. Naomba nikufahamishe kitu kimoja. Protein tokanao na wanyama ni moja ya malighafi ambayo anatumia kutengeneza cholesterol mwilini. Kwa hiyo anakula protini nyingi zitokanazo na wanyama ni kwamba atapata cholesterol yake lazima itaongezeka. Kwa hiyo kama una changamoto ya hypercholesterolemia, cholesterol yake imeshakuwa nyingi, ukisema kwamba umeondoa ile cream ya ile mafuta, bado kuna huyu jamaa protini yuko pale ametulia zake amekusubiria. Haya, kuna huyu mwingine ambaye ana Kwenye kuku wanasema tunaondoa gamba, kwamba pale kwenye gamba pale kuna issue ya ndio cholesterol imejificha. Sawa, imejificha pale, umekwepa tu cholesterol, lakini protein ambayo ndio malighafi pekee ambayo inaongeza cholesterol au ambayo inasaidia utengenezaji wa cholesterol, ujue kwamba bado utakutana naye, kwa sababu hakuna nyama ambayo haina protein. Hiyo ni issue ya kufahamu. Alafu kuna kitu kingine cha mwisho. Kitu kingine cha mwisho cha kuangazia hapa ni wale ambao wana kwenye yai wanaondoa kiini, wanakula ile layer nyeupe ambayo ni white yolk, ambayo tunajua imesheheni protein. Ndio umekwepa cholesterol, lakini protein umekutana nayo. Kiufupi afahamu kwamba animal protein ndio ni malighafi ya kutengeneza cholesterol ndani ya mwili wako. Ni tofauti na protein itokanayo na mmea kama protein ambayo inatokana na maharage, si mbaazi, ile kunde, choroko hizi kwenye mmea, plant protein haihusiki katika kutengeneza cholesterol mwilini, ila animal protein kulingana na ugumu wake na complexity yake, basi huwa inatumika katika kutengeneza issue za cholesterol pia. Kwa hiyo vyakula hivi kuviangalia, hivi vyakula ambavyo nimevitaja, nyama nyekundu, nyama nyeupe, mayai, maziwa na nyama za kusindikwa, zina vitu vifuatavyo ambavyo ni challenge. Kwanza ni mafuta ambayo yanaganda, ambayo ni malighafi namba moja kwa kutengeneza cholesterol. Pili ni issue ya protein, na tatu fahamu kwamba ni cholesterol yenyewe. Kumekuwa na concern ambayo nasema kwamba cholesterol kwenye vyakula haiongezi cholesterol kwenye damu, haiongezi sana cholesterol kwenye damu. Ni kweli cholesterol iliyo kwenye nyama haiongezi sana cholesterol ya damu. Hivi vitu viwili, mafuta na uganda na protein, ndio vinaongeza cholesterol kwa wingi sana, kwa sababu ndio malighafi zenyewe kwenye kutengeneza cholesterol. Ila haimaanishi cholesterol kutoka kwenye vyakula kwamba haiongezi, inaongeza, lakini sio sana. Huwa kama nilivyosema awali, inaongeza almost kwa 10%, kwa 10% ndio inaweza ikaongeza hii cholesterol kutoka kwenye chakula. Lakini wahusika wakubwa sana ambao ni man of the match kabisa na hawa jamaa wawili, mafuta na uganda na protein. Kwa hiyo hivi vyakula vyote vimesheheni hivi vitu vitatu. Kama unapambana hypercholesterolemia, mafuta wamekwambia upunguze, upambane kupunguza mafuta yameongezeka mwilini, hakuna namna ambayo tunaweza kufanikiwa kama vyakula bado viko kwenye meza yako. Ni ngumu sana. Nilihitaji tu kufahamisha hayo ili ukawe unayajua, ili uamue mwenyewe kwamba unaendelea kula au endelee kula. Lakini kwa wagonjwa ambao wana magonjwa ya moyo haya ni swala kuchukulia serious, na wale ambao wanahangaika na ongezeko la mafuta mwilini ni swala kuchukulia serious. Nikushukuru tu kwa kutazama video yangu. Ulikuwa na Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.